Basi katika final episode ya season 1, final ya episode ya 25, tunazidi kusonga mbele, tunamalizia katika moto mzito unaoita Border Town, ikiwa ni mwisho wa season 1. Pale tulipoishia, wao binti alikuja kumkuta mwambo anamuita Feng Shui haipo.
去哪儿了？
Atakuwa ameenda wapi? Binti akatoka. Lakini huwezi amini, Feng Shui leo aliamua kumaliza mambo hadharani. Alikuja kumtafuta Makang, maana huyu ndo mtu ambaye alikusababisha kifo chake cha wazazi wake. Leo analipa kisasi baba mzee mzima. Mwisho wa final episode, mwamba anaamua kukamilisha leo. Anashika upanga, walinzi wanamjua, wanamuogopa vibaya.
风雪
Kama Fushu, hauna sababu ya kumwaga damu nje. Njoo ingia ndani unikute mimi unanihitaji. Sauti itoka ndani ya nyumba hii. Akaamuru afunguliwe Fushu aingie, aje akamilishe zumuni lake lilomleta katika ufalme. Lakini ana sumu ambayo alipewa inamtesa, manake ni ngumu kukamilisha mpango huu. Kumbuka kuna sumu ambayo alipewa na Makang. Cheki mambo hayo. Sasa leo ametumwa kulipa kisasi, manake leo anamaliza kazi live live. Mwambo aliamua leo atamaliza kisasi leo. Alifika nyuma mzee mzima Makang. Naye Makang alishajua jambo kama hili litatokea leo. Alimkuta Makang anasali sala za mwisho, manake leo anakwenda kuzichapa mpaka mwisho, mpaka kieleweke.
马空群，你可知道我是谁？
Kaambia Makuji, ni wakati sasa ule ambao niliutarajia, ambao nafahamu kwamba umeshatambua nini ninachokihitaji kutoka kwako.
今日万马堂之间，你听过我，但你一定听说过我爹娘。
Huu ndo wakati ule ambao ulikuwepo nikiusubiria muda mrefu zaidi, nao ukisubiria muda mrefu.
我爹姓花，
Wakati wangu kulipa kisasi kwa ajili ya kifo cha babangu Hirobai.
凤。20年前，你杀了我全家，
Hakika leo nakwenda kukuua bila huruma.
可你一定没白天宇的儿子还活。
Una nini cha kuniambia kabla sijakwenda kushika upanga wangu na kumwaga damu yako? Mzee anamaliza kusali, maana makoching Makang, naongea na wewe, nakwenda kukuua leo, ni mimi na wewe.
马空群，转过身来！
Makang akavuta upanga, manake hamna shida, ameridhia swala hili. Kajichana pale pale mzee, chinja shingo. Wewe ni Makang mzee, amejichinja shingo. Lakini mwamba akatazama, imekuwaje akajiua kilaini hivi? Anavyokwenda mzee, kumbuka ni mtego mzee, akaagi kijinga. Cheki mambo hayo. Kosa anapanga mzee hiyo. Nimkosa bonge ya panga mzee. Alafu akashua kumbe alikuwa si Makanga. Anaangusha bango la babake na Feng Shui. Mama alidaka hivi mzee, kumbe kuna mpango umetegwa hapa. Alipigwa kudu mzee huku na huku. Manake ni mtego, watu walishampangia saa nyingi. Alifungwa juu na chini, mikono juu. Upanga ukaanguka chini mzee. Walitafuta njia ya kumzuia na mjui, jamani, si balaa tupu. Wanamfahamu Feng Shui apigiki. Kwa akamning'iniza kama bucha hivyo mzee. Afu pale pale unatokea Makang mwenyewe. Umemfunga pande nne mzee, afu upanga umeanguka chini.
这个时辰，乘龙快婿已经等
Kaambia Fushu, najua ulitamani sana nafasi hii muda mwingi zaidi, lakini nakufahamu.
开。刚进万马堂的 时
Mimi nilikujua una uwezo kuniliko. Kwa nini nilichokifanya haraka haraka ni jinsi gani na kukudondosha wewe?
候，开这儿，但是你不识抬举，
Kaambia ina sababu ya wewe kushtuka sana. Maana nilikujua umemtoa binti yangu ukampeleka mbali ili uweze kukamilisha mpango ukaishi na binti yangu.
完了，
Kama nifungulie nikuoneshe wewe.
还以为你从你娘 花盖世
Kaambia ina sababu ya kufanya hivyo. Mimi sitaki kukuua kwa kuteseka, maana najua huenda nikakukosa wewe.
最基本，杀人是
Na kufahamu kwamba una uwezo na uwezo ukanishinda mimi.
用
Lakini nataka nikuue kirahisi kabisa.
我知道，
Hizi kesi hazikuhusu wewe.
但是你刀法再厉害又，你看看
Nilifahamu tangu zamani kwamba ungelikuja kunidhibiti mimi.
这个样子，一点
Kwa nini nilichofanya nitafuta usaidizi kutoka sehemu mbalimbali. Lakini leo nilikutafutia muda mrefu zaidi ukae hapa, nizidi kukusoma madhaifu yako mengi.
白天宇的，但可我真没
Kakupa sumu hapo ulipo, utakufa masaa ya kuhesabika.
比女儿耍得团团
Lakini pia kingine, nilifikiria ni jinsi gani nitakukabili wewe.
你给我闭嘴！
转，我女儿会，
Inawezekana kuwa kuna mtu anayekutuma aliyoko nyuma yako. Kaambia nimekwambia nifungulie tupigane, tuone uwezo wangu.
我就是怎么捂着鼻的？
Kaambia ina sababu hiyo, na uhakika utanishinda. Lakini nataka nikuue kilaini hapo hapo tu. Kaanza kumcheka mzee, maana yake akiamini kama amemuweza Feng Shui.
Hatimaye akavuta panga hiyo. Kaambia unaona upanga?
20年前，
Ule upanga uliohusika na kifo cha baba yako Hirobai.
20年之后，
Hatimaye leo unakwenda kuhusika kwako pia tena.
儿子去见
Hakuna mtu atakayenisimamisha Makanga. Kwenda kukua wewe. Ruka mzee anataka kumkatilia mbali Feng Shu. Kumbuka amning'iniza kila mahali. Ghafla akaingia mtu mzee. Mama huyo aliingia mzee. Amtetea mtoto wake mziki huo. Toba. Ehe. Wakamzingira mama jumba.
君，你可还认？
Kaambia nilijua tu.
魔教大公主，
Kaambia na mimi sikuja kijinga.
我怎么
Nilijua kuna mtu aliye nyuma ya Feng Shu.
当年要不是白天宇也不会变成
Lazima atajitokeza hapa. Maana yake nami nikatafuta usaidizi kutoka sehemu mbalimbali kwa watu wangu wote tuliohusika na ninyi kuwadhibiti kipindi kile.
我跟他仍 然来了，
少为你自己找。
Kaambia hata kidogo utakwenda kulipia leo.
20年前你还回
Lazima ulipie hata iweje. Kisasi leo lazima kilipwe kwa kifo cha mume wangu Hirobai.
咽了气，所有慌了，
Kaambia haijalishi, nishatambua hivyo kabla hujafikiria.
自己白
Nami pia nimetafuta msaidizi pia kutoka falme mbalimbali.
还要拉着
Na mwanao leo mtakufia wote hapa.
头来一样的结果。
Hakuna atakaye kufa bana yangu wote.
空军，
Wewe na mwanao mtafia hapa.
我活着就是的。
Kaambia nakwambia hakika kweli leo ufalme huu lazima uanguke.
疏忽让你姐还生下了这个爷，
Kaambia haijalishi, Makanga hajaizuiliwa, tutafia hapa wote.
而很多的 事
Na mimi sikuja peke yangu, kila sana nakwambia.
是越来越衰弱，
Jaribu kuweza kufikiria. Nilijua kuna mtu aliye nyuma ya Feng Shu.
是养。
Haiwezekani akaja peke yake hapa. Yuko mtu aliyeko nyuma yake. Mama akasema utalipia wewe. Wacha fujo zianze mzee. Baba leo leo. Final episode ya mziki wanaita Border Town Season 1. Leo inaanguka hapa mzee mzima. Tu. Mama anasema huyo mzee ni shida. Leo Makanga mzee anakutanishwa. Wezi amini leo inapigwa panga mziki mzito hapa. Toba. Watu wako vizuri mzee. Anakuja mzee mzima huyo hapo. Hapo. Mama anampiga. Aya. Mama ni sumu huyo. Amemfunza Feng Shu alivyo yuko mara mbili. Maanake Feng Shu amemtrain haswa. Sasa mama naye yuko vizuri mzee. Cheki mambo hayo. Feng Shu anajaribu kutoka pale kumsaidia mama yake mzee. Mama anaonekana mzee kuzidiwa na mzee ana upanga mkubwa. Ah. Ghafla akatoa vikosi vingine mzee. Kumbe Makanga alitafuta usaidizi. To hatimaye leo wamekuja kumzuru mama huyo. Ase Feng Shu kuamini. Leo mama yake anaonekana live kichwa chini.
神刀郭威，
Kaambia na mpango wako Makanga.
故人相聚，
Kaambia mimi sikuwa mjinga mama.
马老板
Nilikwambia nitatafuta watu kuja kunisaidia kuja kulipa kisasi hiki.
要你。
Kaambia haijalishi sasa.
记得你们的脸。
Lazima utakufa, kufa utakufa tu. Hakuna hata mmoja atakayetoka hapa. Mama anajamia anaenda mwenyewe, akiamini atalipa kisasi peke yake, kitu ambao ni ngumu kabisa. Wakati wanapambana pale, wanaendelea kupiga mziki mzee, wanamchangia mama maskini ya Mungu waje kuwaua tena. Waliwaua zamani Demon Sect, lakini leo wanajaribu tena kwenda kusababisha hivyo. Hiyo ni sehemu ya 25 final episode ya season 1. Season 2 ipo mzee, tunasonga. Usiwe na wasiwasi kabisa. Makanga akaona nafasi ya kwenda kumuua huyu mama mazima kama alivyozoea. Kanyaga mama teke ya shingo mzee. Toba. Hapo pale pale kuna chogo mzee kashushwa, ikashushwa keji hiyo mzee. Afu ina miba ya kuchoma. Jikao kuna huku inachoma. Mafangling alitulia upande wa pili akimsubiri Feng Shu pasipo matarajio ya Feng Shu kuweza kurudi. Akaanza kupata wasiwasi na mashaka, huenda Feng Shu kuna kitu kimemkuta. Haiwezekani akaa yuko hapa. Hatimaye ilifika mpaka usiku akimsubiri Feng Shu.
父，你为什么？
Mbona utokei?
你忘记跟我的约？
Au kuna jambo limemkuta huko? Au amezidiwa tena?
出什么事了？
Au kuna nini kinaendelea?
我该怎么办？
Itabidi nikufate, nikurudie tena. Basi binti akabidi aweze kuchukua farasi kumrudia, maana mtu huyu haonekani kuweza kurudi tena.
不行，我得去。
Mama kadai lazima mfate, ajue nini kimemjiri. Mama kapanda farasi Tayari kurudi kuna ufalme wa babake kwenda kufuatilia kuna nini, mbona Feng Shui hajarejea. Cheki mambo ya mzee. Upande wa pili huku sasa mama akienda mbele anachomwa, akienda huku anachomwa, kwa na sehemu ya kuweza kwenda.
别再挣扎了，
Akasema hatimaye sasa kama nilivyowateketeza wenzako wote, na wewe leo nakwenda kuteketea mbele ya mtoto wako akishuhudia na wewe tena na kumalizia hapa hapa, kama nilivyowachoma wote
你要怨，把你这白费。对不起，
不要相信那，可你，
wenzako wote. Akamwambia nakwambia hakika hakuna atakachokifanya, lazima utalipia Makanga, kifo lazima kikuhusu wewe.
我们20年的努力，个女人
Kama mama kaambia achana na mimi mtoto wewe, ulishindwa mwenyewe, wacha uone kinachonikuta sasa, kwa sababu wewe ulishindwa kulipa
完了，我们一
日子吧，咱们
kisasi. Kaambia haijalishi, hebu nipatieni waini. Aliletewa waini moja. Kumbuka zamani kulikuwa mnaga petroli eh? Ni waini. Akainywa kwa dharau.
我这辈子喝了
Kama hatimaye sasa leo nakwenda kukumalizia hapa kama alivyomuua Hirobai, nawe unakwenda kuishia hapa.
花白，要不要来一杯啊？
Chagua moja mama, mbele ya macho yako ya mtoto wako, nawe nakumaliza baadaye na yeye nitamuua.
什么深仇之仇，相遇夜下肚后了，
Mengi niliyafanya, wengi hawajafahamu. Kizuri binti yangu mmemtoa hapa, ndo maana yake mmemtoa binti yangu asione anachokifanya.
人一家人团。
Sasa nitakwenda kulipia. Airusha ile mzee waini, maana anataka kumchomea mama hapa ndani. Ndani ya keji mzee zilivunjwa nyingi waini. Sasa unataka mchome mama katikati ya moto. Tena mama akashika hiyo mzee kijenga cha kienge cha moto. Sasa anakwenda kuwasha moto. Alirusha tu. Yeye ashazoea, sio jambo dogo hili. Fushingo yuko mama. Mama anawasha moto afu anamcheka kama alivyokuwa wengine wote kutoka Demon Sect. Basi nao leo wanacheka kwa dharau mbele ya macho ya Feng Shui. Leo wanamchoma mama yake tena. Hawa wanataka kufa hawa. Haki ya nani leo lazima ufalme huu utadondoka. Wanampandisha Feng Shui hasira wanavyozidi kuendelea kucheka, huko wamemning'iniza mzee mzima juu. Lakini ghafla alitua mwamba huyu hapa, alikuwa ni ticha yake na Kuinong, alichomoa upanga. Cheka mambo hayo, akaruka kwa chap, alikata mnyororo alikuwa amefungwa Feng Shui. Hawa wameisha hawa. Sasa mwendo wazimu akaanguka chini, akaamka. Sasa leo mtasema Kibu, hamna muda wa kupoteza hapa mzee. Alichana keji kwanza mtoe mamake, ikagawanywa sekunde 3. Ehe. Mama yuko free sasa.
娘，娘，你没事吧？
Hawa lazima watasema.
不要怪我，打了你的仇。
Kaambia ina muda wa kupoteza, hawa lazima walipie leo, lazima walipie.
久违了。
Kaambia Hirubai, kaambia ni wote na mansaliti.
咦，你怎么会？别离这个名字，
Kaambia ukutambua kama mimi ni mmoja kati ya watu katika Demon Sect ambao walikuwa na uwinda ufalme huu muda mrefu.
心狠。我花寒衣吧，
Kwa hapa nilipo nimekuja nikikamilika.
跟女人一样幸福。
Na hakika yako leo nakwambia Makang, leo ufalme huu unakwenda kudondoka hapa.
许花寒，
Hakuna hata mmoja atakayepatika kutoka hapa.
你应该。
Wote tunakwenda kufia hapa.
你伯父是谁？花无期。
Kaambia ukutambua tu. Lakini ufalme huu leo nimekuja na kikosi changu. Sasa kikosi upande wa nje kinazidi kufanya mambo. Maanake ufalme wa 10,000 leo umekwenda kuisha. Liko jeshi huko mzee. Hawa hapo baba. Huku ni kata ni kukata, huko ni nje. Bado upande wa ndani wameshaingia wawili mzee. Feng Shui yuko ndani. Kwa possibility kubwa ufalme huu leo unakwenda kudondoka.
埋伏在我身边埋伏的确不是
Kaambia baada ya hapo yote anakwenda kukamilisha kisasi hichi ni Feng Shui.
双腿，在那一仗，
Ndio mtu pekee tuliweza kumchagua kakazi.
你断了一双腿。
Hakutambua, lakini wacha leo tufanye hivyo.
我班一教的祖传医术，双腿。
Kama bila shaka nataka muenjoy show leo.
到头来你还是魔教的残兵败将。什么呢？别忘了，
Kaambia hamna shida, kwa jinsi tulivyo mamaster na mamaster, tuko watu wengi zaidi.
只要我动下，
Upande wa huku mzee ufalme ukaanza kuwashwa moto.
你的手下
Moto unazidi kuendelea kuwaka, maanake wanakwenda kuanganisha kila kitu hapa.
吗？什么意思？
Kaambia hujaona tu upande wa nje, falme yako yote ishaanguka.
听，
Upande wa nje mnavamiwa na upande wa ndani huku tayari nishavamia. Manake na moto unakwenda kuwasha ufalme mzima unakwenda kudondoka. Makanga, habari yako imeisha. Na upande wa nje huku mzee ni panga zinapigwa hapa, nipe nikupe mzee. Habari zikaletwa kama kuna jeshi limevamia upande wa nje.
不好了，
Kambi nzima inawaka moto na wote tunazidi kuweza kuuawa zaidi.
魔教的人人冲进来，
Tufanye nini mheshimiwa? Tutoroke au?
已经血流成河了。
Sasa Makanga akapata habari, tutoroke au nini?
流程。
Kabla mtu atakayetoka hapa.
那我再教你火海
Yote yanakwenda kuishia hapa. Kwa yote uliyofanya katika ufalme huu kupandwa Demon Sect.
啊，就会火海
Leo tumekuotea pazuri.
就是很大，仿佛海洋一样。
Unakwenda kuishia hapa. Kabla ngoja tuone jinsi utakavyosaidiwa na mamasta wako uliweza kwenda kuwatafuta. Upande wa nje huku mzee, moto umezidi kuwaka. Jeshi lazidi kuingia ndani. Maanake ufalme mzima umechafuka. Moto kila mahali.
马空军，这是你的。
Mama akasema Makang leo akisha hapa hautatoka hapa, maana alia kwa uchungu.
傅红雪，我相信很多事情，
Makang hutoki. Kaambia Fushu unasubiri nini?
魔教之所以某种意 义上
Muue Makang huyo. Ndio mhusika mkubwa wa kifo cha babako Hero Bai.
20年，你娘和白天教规，
Asa anazimalizia kuongea. Feng Shun target yake ni moja.
娘带着襁褓里的你
Kaambia ulifundishwa miaka 20 kwa ajili ya kumuua Makang.
出了魔，被勒令永，
Hasa ni wakati wao wa kutake revenge, analipa kisasi sasa.
即便魔教仍然被中原武林算计。傅红雪，魔教的叛徒，
Kaambia Fushu, ili ndilo lilofundishwa kwa ajili.
你身上血，我呢？
Fanya kazi hiyo Fusho. Cheki mambo hayo.
辈分算来，你还得叫我一声舅舅。今天舅舅就
Upande wa nje mzee, majeshi yameshazidi.
同要生，
Ufalme wa Makang unazidiwa.
去吧。
Kaambia hatimaye leo Feng Shui anakwenda kuondoa kichwa chako wewe.
他说的，杀死我们共。
Kaambia mwanangu, nimekutuma usimwache akatoka hapa. Anakuja binti Mafangilia amini, anaona moshi tu ndani ya ufalme wao. Ha, kuamini kabisa. Anaona moshi tu baba. Neno la kwanza aliloita ni baba. Sasa utaingiaje ndani ya ufalme huu? Ni moshi tu unawaka mzee. Anini moto, maanake kambi imeingiliwa. Hatimaye leo vita kazidi kuchacha. Fushu katumwa mzee. Huyu mzee lazima adondoke. Makang lazima auawe. Ndio maana yake ndo kisasi kimeenda mzee. Basi kama kawaida ni DJ Hero toka pande za Buma. Mziki mzito wa season, mziki wa final episode ya mziki mfano season 1 hilo na moto wanauita Border Town. Ikiwa ni mwisho kabisa mwa season 1. Nikukaribisha katika season 2. Tunazidi kuendelea kufanya kazi kama kawaida. Haya sasa. Weka mic pembeni mzee, usirudie kipigo hapo. Mziki ulivyokuwa mnene ndani ya chumba hicho. Leo ilikuwa ni chinja chinja. Kata. Ufalme wa Makang umeishia hapa. Amebakia ni huyu sasa. Makang ndo target nzima ya ufalme mzima. Makang ndo alichinja mzee.
白天
Kaambia he Makang, kama nilivyokuambia.
不虚传。
Jamaa anamcheka kwa dharau, kifo lazima. Wengine wakaona sana hamna ndisi ni kukimbia. Ufalme umechafuka. Majeshi ya Makang yanachinjwa, wanauawa kikatili. Majeshi ya Makang. Mama naye pamoja na kama amechoka, lakini kwa sababu ya hasira mzee anazidi kusababisha. Makang leo ana kibarua kizito mzee. Feng Shun anamzidi huku. Basi ana hasira mzee Feng Shun. Lazima akuue mzee. Makang anazidiwa sasa, inakuwaje hapo? Mama ana hasira mzee. Hataki kukaa japokuwa amechoka sana. Feng Shun anakwenda kumaliza kazi mzee. Ah, hapo sasa. Mama anacheka mzee, anafurahi. Anaambia hatimaye unauawa kilaini. Kwenda kumkata, kaingilia binti mzee. Habari imeisha hapo mzee. Anakwenda kumchinjilia mbali, akaingilia binti mzee. Ilimkosa kwenye paji la uso hiyo. Akaambia kabla hujamuua babangu niue mimi.
只敢来杀我！
Niue mimi kwanza kabla hujamuua babangu.
你在说什么？
Kaambia nilikwambia baki kule nakuja kwa nyuma kuja huku.
你这个骗子！
Kaambia kumbe nilikuwa mpango wako.
我知道，
Kaambia nipishe.
你对我做的一切，
Nipishe nikamilishe mpango wangu.
护你爹，
Nimesema nipishe.
你真的想保护他的话，
Babako amefanya maafa makubwa sana.
你就不该给我。
Alikuwa anataka kuniulia mama yangu leo tena.
什么？
Mzee akaona ehe, binti yake amtetee hapa.
因为只有我死了，
Kama nimekwambia nipishe.
才是安全的。
傅红雪，你在说什么？
Kaambia Fushu umeni kukuta.
我
我到底做错了什么？
Kabla jamaa babangu nimekwambia niue mimi kwanza.
是我错了，
Niue mimi kwanza.
我不该不听我娘，
Kaambia ukupaswa kuingia huku.
是你。
Sogea.
你到底有没有爱过我？
Kaambia ina maana umeshasahau?
杀了他！
Kaambia achana na huyo mwanamke atakupotezea muda. Kata kichwa cha Makanga.
说！
Kaambia nimesema kata. Binti anamsisitizia hapana. Mama anasema umesahau binti yangu. Huyo mwana binti asikuchanganye. Muwe Makanga atakimbia. Fu Shung akimuona sasa Mafangli inakuwa ni ngumu sasa kushusha upanga. Mwamba anampenda binti huyu. Ah, naona shida tena hiyo. Hii ndio hasara ya mapenzi kwenye kisasi. Kamsogeza mzee anamtaka binti.
放口去你！
Kaambia Makanga atakimbia.
到头来
Usikubali Fu Shung, mwachie aondoke mtu huyo. Sasa hapa nikata nikukate mzee. Makanga aishazidiwa. Hapo sasa mzee mzima huku kambi nzima inazidi kuteketea. Makanga alipewa leo kisago, kipigo. Anakwenda kuchinjwa mzee. Hey! Ghafla Fu Shung alidungwa. Dungwa kwenye mguu na Mafangling. Binti alirusha mzee kwenda kukata kichwa mzee. Anamkuta ni Mafangling. Kamzuia tena. Ni wewe?
叶子，
Kaambia ni mimi. Nilikupenda sana. Yote niliyokupa siku zile kwa sababu ya upendo nilionao ndani yangu.
我求你最后
Lakini si kwa baba yangu mimi.
不要杀我爹。
Kumua baba yangu ni sawa na kuniua mimi. Na mimi siwezi nikagharimu maisha yangu.
手我杀！
Kaambia muo Makanga atakimbia. Binti anakupotezea muda. Makanga akaona hapa hapa. Toka nduki za hatari. Makanga akakimbia na ufalme wake mzima ukiwa umeweza kuteketea.
你这是干什
Kaambia Fu Shung na sababu ya kumsubiria.
么？
Nenda kamuue Makanga.
你恐怕
Uzembe uliofanya Fu Shung leo huna budi kuulipia tena.
机会了。
Makanga amekimbia kwa sababu ya mwanamke huyu leo.
我一定要让你尝味儿，
Kama mwanangu nilikwambia. Nilikwambia mwanangu.
把那女人给我杀了！傅红雪杀！
Hukunisikiza Fu Shung. Binti amekuzuia, Makanga ameondoka. Muue mwanamke huyu. Binti anaambia niue tu. Babangu ameshakimbia, niue tu. Fu Shung anashindwa kupitisha upanga kwa sababu ya mapenzi. Mama alichukia. Mama kuamini. Kaambia ondoka. Anamwambia binti ondoka. Toka mbele ya macho yangu. Basi binti aliondoka, lakini Fu Shung naye tayari ni kosa amefanya. Hatimaye mwamba akasepa. Hiyo kasi haimuhusu. Binti ameondoka, lakini target yao ni Makanga. Upande wa nje majeshi yanazidi kuzidiwa. Kila mtu inabidi atafute mlango wa kukimbia. Jeshi ni kubwa. Jinsi ya kujiokoa. Ufalme wa Makanga leo umekwenda kuteketea kama tunavyoona. Ikiwa ni mwishoni kabisa mwa season 1, episode ya 25, final episode ya season 1. Hasa hapa inabidi mkimbie. Kila mtu anajaribu mzee, anabipu tu anapigiwa. Hamna ushindi, maana dalili ya ushindi hamna. Hapa lazima mtoke unyoya. Jamani tukimbie, tunazidiwa. Fu Shung tuondoke. Akabidi atoe amri ya watu kutoroka. Manake ufalme huu umezidi. Sasa mambo hayo mzee. Akafika mzee mzima akapanda juu. Huyu ndo master mzee wa Nameless Prevision. Huyu ndo kiongozi kizima wa kikosi hichi hapa cha Demon Sect. Alikaa juu akawa anatazama kwa jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kuweza kuendelea. Ase mziki sio kawaida. Bidi mwamba aje kutua. Jamani tuondoke. Jamani tuondoke. Kaja kazuiliwa leo. Kama hivi kumbe naoni mmoja wapo. Wanamjaribu nani? Moja moja tu yani. Hapotezi muda. Moja moja tu anakata tu. Master yuko vizuri. Chinja mikono.
Weka chini mtu. Sasa nitakukata kichwa mimi. Hana maneno huyu mzee. Yeye yuko faster. Huyo ukishasikia mtu ameitwa master ni master. Upande huku nje mzee tunazidi kuendelea kupambana. Tutapambana na wangapi? Ni wengi. Viongozi wameshakimbia, wanapambana nini? Makanga ameua kubwa. Ala. Cheki mambo haya. Bado watu wanazidi kuendelea kuwa wabishi. Lakini mziki hapa 2018 DJ Hero kama kawa toka pande za Buma. Mali katwa miguu kwanza hiyo. Tulia hapo. Kaambia si kumbe ni wewe unafanya yote. Mjukuu kwa kiongozi wa waasi.
吴掌门
Kaambia mkutambua mlikuwa mnadili na kina nani.
不认识我，
Upande wa pili huku mzee liko lile lango la mwisho. Kaambia nikumbuka vizuri nikataga mikono wewe. Alimchinjilia mbali. Siku zile ulinikata wewe. Upande wa pili huku mzee jamaa tunaonana na mzee mzima. Akabidi amuwai. Cheki mambo hayo. Asiye kumbe ni wewe unahusika na yote haya.
也不全，我真是失败。
Kaambia asiye kumbe ulikuwa unanisifiaga, kumbe na wewe ni mmoja wapo.
你藏得最深，
Kumbe ni mtu mbaya namna hii wewe, kumbe ni mtu mbaya hivyo.
就在我身后。
Kaambia kutambua
离开我的
nilikuwa nikifanya hivi kwa ajili ya kulipa kisasi siku ya leo ifike.
那就是我的事儿。
Kaambia haijalishi.
你滥杀
Na mimi sitaka kujua ni mtu mzuri au mbaya.
夫的人，
Kama sisi ni marafiki, wewe utaamua wapi wewe mwenyewe?
空群把我
Sisi ni wapo utakaweza kuamua utakaa upande gani?
一句，
Ila sisi hatuna uadui baina yetu.
让他们尝。
Baina ya yote, chaguo ni la kwako wewe kuingia upande wako.
我在接，
Mzee wa machagulio kweli.
我不知道你，我只知 道你作恶的理由。
Kama nanisha nitakaa upande wako kwa maovu yote unayoyafanya haya, hata siku moja sitakaa upande wako.
没错，作恶不是你
Kaambia kivyovyote utakavyochagua, mimi niko nimesharidhia.
成了几十年，懂得的道义比你吃的盐都多。我今天要送你一句话：总有一天你会发现，道义是这世上最没用的东西，因为当你饿的时候，它会让你更饿；痛的时候，痛。
Kaambia kivyovyote ulivyoamua, mimi nitaridhia. Itakuwa upande wangu upande wako, lakini wadui mimi sina na wewe. Akawa anaishia. Nikaa kavuta panga mzee, na mtesti nani wewe? Akaudaka upanga. Huyu jamani ana uwezo balaa.
叶少侠也会
Kama inaonekana ulikuwa unajaribu lakini sio mbaya pia kwa upande wako. Yekaa karua ujaribu kusema naye, hauwezi baba. Ashaitwa master ni master. Tatandikwa mzee. Cheki kwanza anavyowalaza hapo mzee. Yaani moja moja tu. Moja tu nalaza tu. Chini kama kumbikumbi mzee. Yekaya ameingia. Mzee akukwepa lakini leo alibuma hapa. Mzee akaambia unijui wewe. Wewe Yekaya unifahamu. Alimpata hapo juu kwanza mzee. Cheki mambo hayo mzee. Mwisho kabisa mwa episode hii ya 25 ya kitu kimoja hichi hapa wanakiita Border Town. Subiri season 2 baba, tunakuja mzee. Season bado ni mbichi kabisa hii hapa. Wewe tu baba kuitafuta, njoo WhatsApp baba, tunapiga kazi. DJ Hero ni mtu wa online peke yake. Ukitaka hata studio basi namba za simu zipo.
样东西，
Njoo ufanye yako hapo, tukupe vitu vikali.
那
DJ Hero kama kawaida 0742 basi 140135 kama kawaida ndani ya nyumba DJ Hero azidi kwenda mbele. Fusion hali yake ni mbaya. Master naona ameshazidiwa, walitoa habari ya nduki tu hapa. Tukimbie. Sasa kila mtu akaanza kukimbia tayari kuokoa maisha yake kivyake, maana vita hii haiishi, wameshashindwa. Sasa wako na chemba ya siri ambayo inakuaga mara mingi. Kama kuna chemba ya siri tukajifiche, tuondoke nje ya ufalme huu.
花招，那就撤了吧。
Wakasikia tu amekimbia mzee. Ghafla mzee, sasa ni mapetroli, yaani ni wine za zamani hizo kama petroli hizo zinarushwa ndani ya jengo hili. Maana yake ni muda wa kuteketezewa kila kitu leo kinakwenda kuunguzwa, kinakwenda kuteketezwa hapa ndani. Hii ndio inaitwa destruction. Sasa mambo hayo tutazuia vingapi? Viko vingi kama mvua. Alafu sasa mimi usiamini inakwenda kutupwa moto sasa. Maana yake wanakwenda kuchomewa ndani wote. Hawakuamini mzee. Leo kama ndoto vile yani. Ufalme mzima unakwenda kuteketezewa hapo ndani. Hakuna kinachokwenda kubaki leo. Mienge ya moto ikarushwa mzee. Muda umeisha mzee. Hasa huwa anakumbuka kuna chemba moja. Yekaya ikiwa hapa alikumbuka kuna chemba moja ambayo anatumiaga watu Kupitia kwenye emergency kama hii. Hiyo ndio chemba pekee ya kuwasaidia, maana pande zote wamezingirwa na moto mzee. Akasema tupitieni mlango wa siri, tuondoke katika jengo hili, tutafia ndani humu wote. Alikumbuka kuna siku moja alionyeshwa mlango na Mafangli, akaona aha, huu ndo mlango wa pekee ambao upo.
从这20米，
Mafangli alimwambia kuna mlango wa siri ndio pekee yake unaweza kupitia hapa. Alipokumbuka alidirect watu, iko njia naifahamu, tunaweza tukaondoka kwa pamoja. Basi walitoka mbio, ndio njia pekee ya kuwasaidia waweze kuondoka kwenye ufalme huu. Bayana ya yote, huwezi amini tena leo ufalme wa 10,000 dollars umeanguka kilaini kama hivi. Ndio ufalme wa 10,000 dollars umeishia hapo. Habari za kina Makang, Mafangli na ufalme wa 10,000 dollars umeweza kuishia hapa wote. Njia ya kupekee ndio hiyo, kichochoro cha siri ambacho kinatumikaga mara nyingi, ndio mlango wa pekee wa kuwasaidia. Alifika, aliufungua mwamba ikae tayari waweze kuondoka. Maskini ya Mungu wameshazidiwa. Piteni, pita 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 pita.
我们杀回去。
Kaambia lazima watalipia hawa watu.
他们早有准备，趁他没发现。
Kaambia hamna muda tena, tuondoke tu. Basi walitoka, naye ikae kawa mwisho, akarudishia ule mlango. Hatimaye ufalme mzima leo, amini usiamini, ufalme wa 10,000 dollars leo umeteketea wote kwa sababu ya mwamba wanamuita Fu Hongxue na kikosi kizima wamekamilisha mpango. Ufalme wa 10,000 dollars umeisha. Binti anawahi maskini kwenda kusaidia, lakini amechelewa. Anakimbia maskini ya Mungu, ile yake ni mbaya, lakini bayana ya yote ameshachelewa. Muda umeweza kuisha na ufalme mzima umeshateketea kama hivyo. Anafika hapo, anajua kuamini. Alipotupa macho na kuona moshi tupu, falme nzima inadondoka mbele ya macho yake. Hatimaye leo ndoto ya Fu Hongxue imetimia, ameangusha ufalme huu, lakini Makang ameweza kutoroka. Binti alilia, alilia sana, lakini bayana ya yote wamekamilisha mission ya kuangusha ufalme wa 10,000 dollars chini wote. Ndoto imetimia, ikiwa ni final episode ya 25.
教主，
DJ Hero kama kawaida, season 2 tunakwenda kuianza, so muda mrefu. Sehemu ya 26 basi ndo season 2.
个天手上还能
Usihofu tena kabisa, mwamba moto umeshakata huu, umeisha. Hatimaye mwamba anadai wametoroka, hakuna ambao wamekufa zaidi ya wale waliokuweza kuhusika kule ndani ya jengo. Upande wa pili, Fu Hongxue yuko na mama yake leo hapa. Anambia mama,
你在这歇一会儿，别出来。
uko salama? Lakini leo mama yake akamwambia ondoka hapa mwanangu, mtoto usiyekuwa mtiifu. Mama kaamka, mama ana hasira mzee, kwa sababu amemwachia Makanga ameondoka, haikufaa Makanga atoke.
我像一个
Kaambia mtoto usiyekuwa mtiifu, mtoto msaliti wewe,
着慌的病人一样，每一个呼吸都是。
iweje umwache Makanga akaondoka na musika na kifo cha babako?
我原以为你能治好，
Yote nilokufanyia yote kumbe imekuwa ni bure mwanangu, kumbe sikustahili kuwa mama tena kwako.
可你在我心上又多。
Adui yangu anatoka mbele ya macho yangu.
我劝过你，
Katika hali kama hii
不要相信任何人。
hatuwezi fuatana tena mimi na wewe, kwa sababu cha kwanza umenikosea kama mama yako kwa kukataa kunisikiliza.
可你说是你的朋友，你的爱，
Nilikwambia usijihusishe na binti huyu, ndio maana yake leo umeshindwa kulipiza kisasi, sababu uliweka mapenzi mbele.
我最后对你。
Jamaa anapiga magoti sema mama nisamehe, lakini mama yake Amechukia mazima.
是我们的仇人，
Kaambia upasi kuniomba msamaha, maana ndicho ulichokichagua.
是
Nilikuzaa nikakulelea kwa ajili ya siku ya leo, lakini umeikosa ile nafasi tena.
身上知道疼，什么是？
Umemwacha huyu mtu ameondoka. Maanake hatujalipa kisasi, tumeanzisha kisasi.
再明白了，人，
Mtu huyo atatafuta miaka yote akitaka kuweza kutuua.
如果我
Ni kosa kubwa sana ukimwacha mtu ambaye amesababisha maafa kwenye familia yako akaendelea kuweza kuishi.
永远不是你把他浇灭，把你烧干，
Sasa tayari imekwenda kuwa shida. Mimi nao tutapatana tu pindi Makanga atakapokuwa ameweza kuiaga dunia, atakapokuwa ameweza kufa.
我真的知道。
我信。
Zumuni kubwa langu ni kufa kwa Makanga.
太晚了，
Mtu huyo akizidi kuwa hai, hali itazidi kuwa mbaya zaidi kwa upande wako pia, kwani tayari umeshatengeneza kisasi kingine.
全都杀死他，但你没有
Nimekuambia usinifuate mtoto usiyekuwa mtiifu kwa wazazi.
让他的女儿
Nilikwambia ukishindwa kufanya hivyo utalaaniwa na ardhi, miungu na mimi pia.
傅红雪，
Kaambia Fu Hongxue, usinifate.
你不应该问我去哪儿，
Nilikulelea miaka 20 kwa ajili ya siku ya leo, na siku ya leo imeweza kupita.
你哪儿？用这一年
Hauna budi kunifuata tena.
完成的事情，把你的
Nenda kaishi maisha yako ulikuwa unahitaji.
把他们
Manake ulimwacha Makanga, manake binti huyo ndio ulikuwa unampenda.
打死他，再来
Basi ruksa unaoenda kaishi maisha yako. Lakini mimi sitaki kukutambua tena kama mama yako. Ukae mbali na mimi kabisa. Tutapatana mimi na wewe ndapo utasikia kuhusu kifo cha Makanga kwa mkono wako wewe.
陪着。
Mama leo anasema,
我一定会回来见你。
kaambia mama, nitakwenda kumuua. Nitakwenda kumuua.
是任何人，
Nitamuua mpaka binti yake.
杀光所有仇人。
Kwa yote aliyofanya haya hapa. Mama lakini haoneshi kurejea.
记住你说的话，
Kaambia nenda kakamilishe. Shida yangu ni nini?
在心里。
Nenda kakamilishe wewe, ila mimi na wewe tusifatane tena, kwa sababu umegoma kunisikiliza. Mama yake alimwacha akaweza kuondoka kutafuta maisha yake kivyake. Yote akiendelea, alikuwa anaona mzee mzima.
世间有千百种
Kaambia inaje sababu ya kujilaumu wewe?
分离
Njoo tuungane na sisi, japokuwa Mafangli ndo chanzo na source aliyokuletea yote haya.
的一杯，若无惧啊。
Hauwezi kuweza kuendelea na safari yako ya mbele sababu ya binti huyu. Binti huyu anakusababishia yote, amekwamisha ndoto zako zote.
肖老板，你藏得很深。
这也就是为什么而能做完，
Kaambia imetosha, haina sababu ya wewe kuweza kupoteza muda tena.
因为我能藏得住我的锋芒，而你的锋芒
Tupo nyuma yako, ulipaswa ungane na sisi, au ungependa kwenda kivyako?
伤了别人。
Basi machagulio ni yako, kuungana na sisi au kuachana na sisi.
你的忠告，
Yote kwetu sisi ni sawa. Mwamba akasema nitakwenda kumtafuta Makanga mwenyewe, nitamuua.
你要
Kaambia lakini inaonekana kwamba uko vizuri.
的确啊，
Utakwenda kukaa kwa nani maadamu umeshaacha na mama? Nani atakayekuwa kukuongoza kwenye maisha yako?
是我的表姐，
Nani atakayekuwa kukuongoza kwa direction zako wewe?
所以我们是
Bado narejea kukwambia kwamba chaguo ni lako, kuja kwetu au kuendelea na mpango wako mwenyewe.
也同的东西。那里，
Wewe ni mzee wa machagulio bana.
哎，我的身边，你的位置，
Kaambia kila kitu kipo, ni wewe uamue uende unakoenda au ungane na sisi,
你的好，
马空群，
lakini misheni yetu ni moja.
中原
Kaambia Fu Hongxue, sababu ya kujiweka ugumu.
都知道你的身份，
Tuko hapa sisi kwa sababu yako, kukupa company wewe, maana misheni yetu ni moja.
什么吗？
但是他们该。
Mimi nimetimiza yangu, kuangusha ufalme huo, yako kumuua Makanga.
那里是你的困难，
Kamilisha mpango aliyemuua babako ambaye alikuwa ni kiongozi wetu.
因为我们有相同的目的，走的是一条路。
我自己的仇，我自己报，用不着别人帮。
Basi hiyo ikiwa ni sehemu, lakini mwamba anaonekana ameumizwa. Kumbuka alichomwa panga la mguu, alichomwa na Mafangling. Jamaa aligundua jamaa anakwenda, lakini hali yake ni mbaya sana. Anakwenda akiburuza mguu, manake tayari ni ugonjwa huu.
Falme zote kule watu wanakimbia ovyo ovyo, hakuna ufalme tena. $10,000 imeshaanguka, hakuna mtu aliyeko. Chini ya msimamizi mkali ya mwambo anamwita Feng Shu. Leo ndoto imetimia, atakwenda kukamilisha mpango au la? Hatujui kama atakwenda kukamilisha mpango wa kumua Makang, maanake ni safari nyingine ni katika moto mpya unaoitwa season 2 ya mziki mnono unaoita Border Town. Hii ikiwa ni sehemu ya 25, yani ikiwa ni final episode ya moto mzito hapa wanauita Border Town. Hii baba ikiwa pale YouTube, mwendelezo ukiuhitaji basi upo. Lakini binti Kuinong alikuwa akimtizama Feng Shu kwa muda mrefu zaidi wakati akiondoka. Basi ilikuwa ni sehemu ya 25 baba, final episode hiyo. Tukutane katika season 2 ya mziki mzito na wita Border Town, ikiwa ni sehemu ya 26.